Kwenye mziki wa Bongo Flava, ukisema ufunge macho usikilize ladha tu ya mziki, unaweza ukajikuta unasikiliza nyimbo mbili tofauti kutoka kwa wasanii wawili tofauti, lakini kumbe ni mtu yule yule anayefanya uchawi nyuma ya pazia. Sasa jana tu hapo msanii Mbosso Khan Mushedede ameachia rasmi ngoma yake mpya inayoenda kwa jina la Kamata, lakini ukikaa chini kusikiliza kwa umakini sana, kuna dots fulani hivi lazima uziconnect kwenye huu wimbo. Kwanza kabisa, miaka 5 iliyopita aliyekuwa bosi wake na Mbosso Khan ambaye ni Diamond Platnumz aliwahi kuachia ngoma inayoitwa Kamata, lakini hilo sio issue kubwa kwa sababu nyimbo huenda zikafanana majina, lakini Mbosso kwenye hii ngoma yake mpya ya Kamata amepita kwenye melody na mpangilio wa biti unaofanana kwa karibu sana na ngoma ya Jux inayoitwa C-Body. Na sasa hapa ndipo swali linapokuja, kwa maana producer ni yule yule S2kizzy ndiyo ambaye aliyepiga ngoma ya Diamond Platnumz miaka 5 iliyopita, na yeye pia huyo huyo ndiyo alitengeneza beat ya nyimbo ya Jux C-Body. Na pia hiyo jana huyo huyo S2kizzy ndiyo huyo huyo aliyetengeneza ngoma ya Mbosso ya Kamata ambayo imetoka usiku wa jana. Sasa kosa ni la nani hapa? Ni S2kizzy anajirudia au wasanii wenyewe ndio wanaotaka ladha kama hii ya kufanana? Leo ndani ya BongoZone Updates na kuchambulia hili undani kwa undani. Let's dive into the story.
BongoZone Media, tunazungumza na dunia.
Tuanze kuconnect dot taratibu kabisa. Kwanza kabisa kwenye upande wa ubunifu wa mapigo ya mziki, I mean beats production, S2kizzy ni mmoja wa maproducer wakubwa sana wenye uwezo mkubwa sana Afrika Mashariki na duniani, na anajua kutengeneza vitu vinavyotikisa charts za mziki duniani. Lakini ukisikiliza C-Body ya msanii Jux na ukaisikiliza kwa umakini sana hii nyimbo ya Mbosso ya Kamata mpya, utagundua kuna kufanana kwa kiasi kikubwa sana kwenye zile melodies na mtindo wa upigaji wa beat. Ni kama vile unamsikiliza msanii yule yule kwenye mazingira yale yale. Na hapa kuna nadharia mbili za kujiuliza. Moja, je, ni kwamba S2kizzy amepungukiwa ubunifu wa kuleta ladha mpya kabisa, I mean fresh sound kwa wasanii hawa wakubwa, kiasi kwamba anajikuta anatumia formula au template ile ile aliyotumia kwenye nyimbo zilizopita, I mean kwa Jux kuja kwa Mbosso, au ni wasanii wenyewe au tuseme makampuni yao ndio wanaenda kwa producer na kusema tupigie biti ya namna hii hii kwa sababu ilifanya vizuri sokoni? Kwa sababu wote tunafahamu kwamba kwenye biashara ya mziki kila mtu anataka hit. Na tukirudi nyuma kidogo, hata hilo jina la wimbo wenyewe, I mean Kamata, kwa Mbosso kukumbushia Kamata ya Diamond Platnumz ya miaka 5 iliyopita linaashiria mkakati fulani hivi wa kibiashara au ushawishi tu wa jina lenye nguvu ndani ya WCB. Hata hivyo, wakati jina linaweza kuwa ni bahati mbaya au mpango wa makusudi wa kuleta nostalgia, kwenye upande wa sauti, I mean audio structure, ndipo kuna utata mzito sana. Sasa ndugu mtazamaji wa BongoZone Updates, kosa hapa linasimama wapi? Je, ni S2kizzy anastahili kubeba lawama kwa kushindwa kuwapa wasanii hao tofauti kwenye mapigo yake, I mean beats, ama ni wasanii wenyewe, I mean Mbosso na Jux kupitia maproducer wao ndio wanaotaka kucheza kwenye eneo salama, I mean safe zone, kwa kutumia formula ile ile inayotamba? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment section. Acha neno lako hapo, kwa sababu tunataka kusikia mtazamo wako kama mdau na mpenzi wa mziki mzuri wa Bongo Flava. Sasa kama bado hujasubscribe channel yetu ya BongoZone Updates, basi fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu huu uchambuzi ndio kwanza umeanza. Mimi mtangazaji wako Mtesa Visual. Until the next video, ciao.